Ukizingatia tumetoka kushinda mchezo wetu uliopita, kwa hiyo gap la kuelekea mechi kwa kipindi hichi tunachomalizia gap linakuwa ni dogo. Kwa hiyo ni kama tunafanya recovery kuelekea kwenye mchezo mwingine. Kwa hiyo mimi naamini walimu wetu ni wanaijua Simba na sisi hapa wenyewe tunaijua Simba kwamba ni wana wachezaji wazuri na wana walimu wazuri kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni timu ambazo zinajuana. Mimi naamini kwenye mchezo wa Simba na Azam huaga mechi inakuwa nzuri na kila timu ipo kwa ajili ya kutafuta point tatu, lakini sisi kama Azam FC katika mchezo wa kesho tutaingia kwa ajili ya kutafuta point tatu na kusikiliza maelekezo ya walimu wetu. Naamini tutapata point tatu katika siku ya kesho.
Swali kwa mchezaji. Karibu sana.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Wengi mchezo wa kesho tunaamini kama ni mchezo wa maamuzi kwenye nafasi ya pili, japo ligi bado ni marathon, bingwa bado hajapatikana. Kwenu nyinyi kama Azam FC kuna ugumu kiasi gani kwenda kucheza kwenye mchezo ambao wengi tunaamini unaenda kuwa ni wa maamuzi kwenye nafasi ya pili, au kama sio nafasi ya pili basi hata kujiwekea njia nzuri ya kwenda kushindania ubingwa?
Sisi kama Azam FC tulikuwepo na malengo yetu panapo ligi ilipokuwepo inaanza. Kwa hiyo naamini mpaka sasa hivi tupo ndani ya malengo na Azam FC ni ina wachezaji wazuri, ina wachezaji ambao wanaweza kuamua katika situation kama hizo. Kwa hiyo naamini kwenye kila mchezaji aliyekuwepo Azam FC kwenda kuipambania timu katika siku ya kesho ili kuweza kupata point tatu ili kuweza kuyakimbilia malengo tuliyokuwepo tumejiwekea katika mwanzoni mwa msimu.
Swali kwa mchezaji.
Kwenu nyinyi kama wachezaji na benchi la ufundi, kambini kuna maandalizi ya kitofauti ambayo mnayafanya sasa hivi, yambo ambayo yako tofauti na mechi zingine, kwa sababu hii ni mechi kubwa. Je, kwenu nyinyi kuna maandalizi ya tofauti na mnavyokuwa mnajiandaa na mechi zingine?
Ukizingatia mchezo dhidi ya Simba ni mchezo wa pointi tatu, na ukizingatia mchezo ukicheza kama na timu labda tuseme let's say Mtibwa labda Kagera, ni mchezo nao wa pointi tatu. Kwa hiyo hamna maandalizi yoyote ya ziada eti yanayofanyika kutafuta pointi tatu kati ya Simba au kutafuta pointi tatu kati ya Kagera. Maandalizi ni yale yale. Sisi kama wachezaji tupo na focus zetu ambazo walimu wetu ni wametuelekeza na bado wanaendelea kutuelekeza mpaka session yetu ya mwisho ya leo tutaendelea kupokea kama tunavyopokeaga kwenye mechi zingine. Kwa hiyo mimi naamini mchezo wa pointi tatu haujalishi eti kusema eti leo ni unacheza na Simba eti ujiandae hivi, leo unacheza na Ihefu ujiandae hivi. Ni michezo ya pointi tatu na maandalizi yote yako sawa.
Labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Azam FC kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Kwanza nianze kuwakaribisha wa mashabiki wa mpira mzuri katika siku ya kesho waweze kujitokeza uwanjani kwenda kuangalia timu zinavyoweza kupambana. Mimi naamini timu ya Azam FC na Simba ni timu nzuri na zinaweza kucheza mpira mzuri, kwa hiyo kutakuwa na mechi nzuri ambayo itakayopatikana siku ya kesho. Pili, niweze kutoa nafasi ya upendeleo kwa mashabiki wa Azam FC waweze kujitokeza, yani waweze kujitokeza katika siku ya kesho ili kuangalia timu yao, kwani bila wao sisi sio kitu. Wao ndio wanaotupushi na tunapambana kwa ajili yao kuweza kuwapa furaha katika siku ya kesho.
Nashukuru sana Lusajo.